Mwita Mheshimiwa Francis Ndulane, wakati huo Mheshimiwa Kwagilwa anajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza jioni ya leo kuchangia taarifa za mkaguzi mkuu wa serikali CAG, na nitachangia kwenye kamati mbili, kamati ya laki pamoja na kamati ya PAC. Lakini kabla ya kuchangia niseme naishukuru sana serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza fedha nyingi katika miradi ya maendeleo ambayo kupitia hiyo miradi ndiyo taarifa nyingi tumezipata hapa ambazo zinaonyesha kwamba kuna hoja nyingi katika maeneo mbalimbali. Lakini niungane kwanza na mbunge wa Kasulu Mheshimiwa Vuma ambaye asubuhi aliongea kwa kirefu kuhusiana na mapengo katika bodi za wakurugenzi katika taasisi zetu nyingi za umma. Kwa kweli kutokuwa na bodi za wakurugenzi au kuwa na bodi za wakurugenzi zenye mapungufu kumepelekea kuwa na mapungufu makubwa katika uendeshaji wa taasisi zetu. Na nichelee kusema kwamba ilitolewa taarifa hapa kutoka kwa Mheshimiwa Mtaturu akitolea mfano wa klabu ya Simba na ubora wa bodi yake ya wakurugenzi, na akazungumzia namna ambavyo timu fulani maarufu ambayo jana ilicheza katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, namna ambavyo imeshindwa kukopu na mazingira ya utawala bora ambayo yanafanikishwa katika klabu ya Simba, ambayo tangu wameunda bodi ya wakurugenzi imara miaka 5 iliyopita wamekuwa wakifanya vizuri kwa kucheza hatua za makundi katika mashindano ya vilabu barani Afrika na kuweza kuiwakilisha nchi yetu katika hatua mbalimbali ikiwemo kufika hatua ya robo finali.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo niseme
Ngoja kwanza, kuna taarifa. Nafikiri mheshimiwa alikuwa anataka kuelezea pia na kwamba bodi hiyo inasaidiaje kwenye timu za ndani au ni nje tu. Taarifa wapi?
Taarifa mwenyekiti, mchangiaji anayechangia.
Taarifa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa mwenyekiti, mchangiaji anayechangia taarifa hiyo haimo kwenye taarifa za kamati. Mimi naomba aifute.
Mheshimiwa Ndulane unapokea taarifa?
sipokei hii taarifa kwa sababu hii mifano tunayoitoa ni mifano muhimu. Wenyewe mmeona
Taarifa mwenyekiti.
jana hali ilivyokuwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anazungumza mchangiaji, ni vitu vinagusa watu rohoni, na yaliyotokea jana ni mambo ya kawaida. Sasa huwa yanatokea bahati mbaya, hata yeye mwenyewe alishamtokea. Sasa ningeomba hiyo haja iache.
Mheshimiwa Ndulane unapokea taarifa ya Mheshimiwa Msukuma ukizingatia aliyokutokea huko nyuma.
Asante, naipokea kwa lengo la kuweka msisitizo kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawaombea ndugu zetu katika mechi ya marudiano kwa sababu hatuna nafasi nyingine ya kuwasaidia, ni kupitia mazungumzo kama haya. Ndio maana tumeamua kusema kwa wana nafasi ya kujirekebisha kwenye mechi ya marudiano. Na tulisema tangu kwenye kikao cha bajeti wakati tunachangia Wizara ya Michezo kwamba jamani, hakuna dhambi kwenda kusikiliza ushauri kutoka kwa watani. Na hapa kwenye bunge hili tunaye mmoja wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
Hapa mheshimiwa.
Mheshimiwa Rama, he?
Mheshimiwa mwenyekiti, tungemwomba mchangiaji ajielekeze kwenye hoja zilizoko mezani. Simba na Yanga hapa sio hoja ya leo ya kujadili. Kwa hiyo ajielekeze kwenye hoja za kamati zilizosomwa za PAC na PAC. Tuendelee mbele mheshimiwa, nchi inataka kusikiliza mawazo yake, sio habari za Simba na Yanga.
Asante, asante. Mheshimiwa Ndulane unapokea taarifa.
Asante mheshimiwa, sipokei taarifa lakini niseme niishie hapo na watakia kila la heri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sasa nijikite kwenye taarifa rasmi za kamati zetu tatu.
Especially zile mbili ya laki pamoja na ile PSC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na kamati ya laki, taarifa ambayo walitoa ilikuwa ni nzuri, imebainisha madhaifu mengi ambayo yalitokana na taarifa ya ukaguzi ya CAG. Nikienda moja kwa moja kwenye usimamizi wa miradi, dosari zilijitokeza nyingi, lakini nijikite pale ambapo ilionekana kwamba kuna upotevu kwenye interest ambazo zilikatwa kutokana na malipo ya jumla ya shilingi bilioni 664 ambayo ilizalisha interest jumla bilioni 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukailaumu taasisi ya TANROADS wakati kumbe mfumo wetu wa malipo una changamoto nyingi. Huko tulikotoka tulikuwa tunatumia mfumo wa FIDIC katika kulipa na kuandaa malipo ya wakandarasi. Katika mfumo huu unatoa siku 56 ambapo inatakiwa serikali imlipe mkandarasi anapokuwa amefanya kazi. Lakini kinachoonekana kule nyuma tulikuwa tunakwenda vizuri kwa sababu hizi siku 56 zilikuwa zinagawanywa. Siku 28 consultant anatakiwa aandae certificate iwe approved, ipitiwe, lakini mwisho wa siku wanaisukuma TANROADS. Ikifika TANROADS kuna kitengo pale kinaitwa IDA kinasimamia malipo yote ya kazi za wale development partners, yale malipo ambayo yanafadhiliwa na wafadhili mbalimbali wa nje ya nchi. Kwa hiyo kikifika pale nao wanapitia zile certificate pamoja na wale mainjinia wanapitia. Wakishapitia inaenda kwa desk officer pale Wizara ya Ujenzi, ambapo Wizara ya Fedha kuna desk officer pale, kazi yake ni kuangalia usahihi wa yale malipo ambayo yameandaliwa au yale madai ambayo yameandaliwa. Hatimaye tunaua akishapitisha, na ni kazi inachukua kama masaa mawili tu. Baadaye zile claims zinarudi TANROADS, baadaye zinakwenda kwa development partner, naye anajiridhisha malipo yako sawa, baadaye yanalipwa ndani ya siku 56. Mkandarasi anakuwa tayari ameshalipwa. Na hii ilikuwa inazuia kupatikana kwa hizi interest ambazo tunaziona leo kwenye hoja za ukaguzi za CAG. Lakini sasa kilichopo sasa hivi, certificate ikishaandaliwa, ikitoka kwa mkandarasi inakwenda kwa consultant, ikitoka kwa consultant inakwenda TANROADS, TANROADS wanaipeleka Wizara ya Ujenzi, pale kuna maafisa wasiopungua wawili wanashughulikia. Lakini ikitoka hapo inakwenda kwa permanent secretary wa Wizara ya Fedha. Ikitoka pale kuna maafisa zaidi ya 10 wanasimamia, unapita katika mlolongo wa maafisa zaidi ya 10. Ikitoka hapo inarudi TANROADS, TANROADS baadaye inarudi kwa development partner, naye anajiridhisha, hatimaye ndio inalipwa. Kwa hiyo kuna maafisa zaidi ya 15 wanahusika na malipo, na matokeo yake ndio haya sasa tunayoyaona leo kwamba kuna pesa nyingi serikali inalazimika kuongeza kulipia ile miradi kwa sababu ya uwepo wa interest au riba kutokana na ucheleweshaji wa malipo, kwa maana zile siku 56 zinakuwa hazitoshi kulipa mkandarasi. Lakini nikienda kwa upande wa serikali zetu za mitaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na peruzi vizuri sana kuhusiana na wingi wa hoja za ukaguzi katika halmashauri zetu. Katika halmashauri zetu nilitazama halmashauri ya Korogwe, nilikuta ina hoja ambazo hazijafungwa 91. Halmashauri ya Bumbuli ilikuwa na hoja za ukaguzi 89 ambazo hazikufungwa mpaka wanakuja kwenye kikao cha laki. Kuna halmashauri ya Msalala ilikuwa na hoja 61. Kulikuwa na halmashauri ya Bunda ilikuwa na hoja 56 ambazo hazijafungwa mpaka wanafika kwenye kamati ya laki. Nini nataka kusema? Kwa kiasi kikubwa halmashauri hizi zimekuwa na hoja nyingi za ukaguzi ambazo wameshindwa kuzijibu kwa sababu wameshindwa kuvitumia vizuri vyombo vya ndani ya halmashauri katika kukabiliana na hizi hoja. Kwa mfano, tuna vitengo vyetu vya ukaguzi wa ndani. Vile vitengo vimekuwa havitumiki sawasawa. Kwanza, haviwezeshwi kufanya kazi zake sawasawa. Vifaa vya usafiri hawana, vifaa vya ofisi hawana, lakini mwisho wa siku hata ile audit independence imekosekana. Kwa wanajikuta mwisho wa siku Wale wakaguzi wa ndani wamekuwa kama ni watoto yatima ndani ya halmashauri, wakati walitakiwa wawe msaada mkubwa kwa maafisa masuhuli katika kuisimamia halmashauri. Kwa hiyo ombi langu katika jambo hili, niombe kwamba halmashauri ziwatumie vizuri wakaguzi wa ndani katika kipindi cha mpito, na kwa kuwa Wizara ya Fedha iliahidi kwamba itarekebisha mfumo wa usimamizi wa wakaguzi wa ndani, niombe waharakishe ule mchakato ili mwisho wa siku ikiwezekana hawa wakaguzi wa ndani wapelekwe katika ofisi ya Chief Internal Auditor wa mkoa. Lakini pia kuna hii inaitwa Audit Committee. Hii ndiyo msaada kwa maafisa masuhuli wa halmashauri ambao ni wakurugenzi. Kwa kuwepo kwa kamati hii inawezesha kwanza kufanya mapitio ya fedha zinazoidhinishwa za bajeti kabla hazijaenda kwenye baraza la madiwani na kabla hazijaja huku kwenye bunge. Lakini pia mwisho wa siku inawezesha kupitia hoja zote za ukaguzi wa ndani na nje ili kuwezesha kuboresha kile ambacho kinaonekana kina dosari. Kwa hiyo niombe pia maafisa masuhuli wazitumie vizuri hizi kamati za ukaguzi. Lakini pia kwenye
Asante sana Mheshimiwa Ndulane kwa mchango wako.
Asante sana, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kuunga mkono hoja.
Nilimwita Mheshimiwa Kwagilwa Ruben Nhamanilo, wakati huo Mheshimiwa Venant Daudi Protas na Mheshimiwa Tunza Isa Malapo wanajiandaa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.